Mheshimiwa Omar Issa Kombo, mbunge wa Wingwi, sasa aulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Wingwi sasa naomba swali lao namba 94 lipate majibu ya serikali. Asante.
Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Mheshimiwa Dr. Jafo, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Omar Issa Kombo, mbunge wa Wingwi kama ifuatavyo. A. Serikali zetu zote mbili, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, zina dhamira ya dhati ya kuhakikisha kuwa utaratibu wa kugawa miradi ya maendeleo ya Muungano kwa shule na barabara na afya unafanyika kwa kuzingatia sheria, kanuni, taratibu zilizokubaliwa na pande zote mbili za Muungano. Vipo vigezo vinavyotumika katika kutoa fedha za kugharamia miradi ya Muungano kama vile sheria mfuko wa kuchochea maendeleo ya jimbo na sheria nyinginezo zinazotumika katika pande zote mbili za Muungano. Sambamba na hilo, serikali kupitia misaada ya kibajeti, General Budget Support, hugawa fedha hizo kwa kigezo kilichokubalika kutumika cha asilimia 4.5 kwa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Aidha, fedha hizo hugawanywa kwenye miradi ya maendeleo kwa kuzingatia vipaumbele vya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Kwa upande wa mpango wa kunusuru kaya maskini, yani TASAF, awamu ya tatu mzunguko wa pili iliyozinduliwa Februari 2020, shilingi bilioni 112.9 zimepangwa kutumika Zanzibar, ikiwemo katika miradi ya jamii ambapo kipaumbele ni kwenye maeneo ya mahitaji zaidi. B. Serikali itaendelea kutekeleza vigezo na taratibu zilizokubaliwa na pande zote mbili za Muungano pamoja na kuimarisha majadiliano na ushirikiano kwa lengo la kuhakikisha kuwa miradi iliyokubaliwa inatatua changamoto zilizokabili wananchi waliopo maeneo ya vijijini wakiwemo wa jimbo la Wingwi. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Omar Kombo, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba nimpongeze Mheshimiwa Waziri kwa majibu. Lakini pamoja na majibu mazuri nina maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, pamoja na mambo mengine, wabunge kutoka Zanzibar pamoja na majukumu mengine tunatakiwa kuwaeleza wananchi wa Zanzibar juu ya umuhimu na faida za muungano wetu. Kwa kujua hilo, je, serikali ya muungano na serikali ya SMZ haioni ipo haja ya kuwashirikisha wabunge kutoka Zanzibar katika uibuaji wa vipaumbele vya miradi inayotokana na fedha za muungano? La pili, Mheshimiwa Waziri kwenye mkutano wa 4 aliniahidi kwenda jimboni kwangu kutembelea vijiji vya mjini Wingwi na Sizini. Je, ananiahidi ni lini tutakwenda kutekeleza ahadi hiyo? Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Omar Issa Kombo, mbunge wa Wingwi kama lifuatavyo. Mheshimiwa Spika, naomba nikiri wazi kwamba kwa kweli wabunge kutoka Zanzibar wamekuwa kipaumbele sana kushughulikia changamoto za wananchi wa Zanzibar, akiwemo ndugu yangu Omari. Na nikianza katika lile swala la B kwamba nimeahidi kwenda, na ni kweli Mheshimiwa Spika, bahati nzuri nimeshafika Zanzibar mpaka jimbo la Nungwi kule na maeneo mengine na jimbo la Amani, lakini kuhakikishia kwamba ahadi yangu kufika katika eneo lako la kazi liko pale pale na tutaenda kuchapa kazi ndugu yangu. Ondoa hofu katika hilo. Lakini kushirikisha wabunge wa Zanzibar, naomba niwashukuru. Hata hii ajenda ukiangalia fedha za COVID, wabunge wa Zanzibar mlileta hoja mahususi hapa wakati mchakato wa barabara ulipokuwa ukifanyika. Ndio maana hata swala zima hili ya fedha, hisia zenu za wabunge wa Zanzibar zimeonekana kuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba yale wabunge wanaochangia humu katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo lazima ashirikishwe. Kwa hiyo hilo jambo ni wazo zuri, tutaendelea kuboresha zaidi jinsi gani wabunge watashiriki vizuri katika kuibua hoja mbalimbali.